Kwa heri. Unapitiwa tu na upepo wa bodaboda. Yeah. Sema ilikuwaje tumeshindwa kuelewa ile bodaboda hata walivyopima haijulikani, bodaboda iko nyanga nyanga, yani maelezo kibao. Mauti iko mzigoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kuhudhuria kwenye misiba alafu unajiuliza kesho yako. Ndio Crazy GK akapiga song ya mwisho. Je, nitakufaje? La, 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 la. Nitakufaje? Yeah, umewahi kuisikia? Walokole kujifanya hawajazijua. Wakati wanazijua hadi beat, yani beat kabla muimbaji hajaimba beat ikipigwa tu hiyo yenyewe. Tukiulizana hapa unazijua uzijui? Mimi nazijua. Nimeokoka juzi juzi, haleluya. Hey, sijui Crazy GK, East Coast. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakufaje ndio issue ya msingi. Yaani wakati GK anajiuliza nitakufaje, ndio kitu cha msingi sana kujiuliza. Utakufaje? Hapa tuko duniani tunatengeneza nini? Tunatengeneza wasifu. Yaani uko hivi ulivyo hai tunatengeneza kitu kinaitwa wasifu. Unaonaga wasifu wa marehemu unavyosoma? Ndicho tunachokifanya hapa wakati uko hai, tunatengeneza pia wasifu ili siku tukifa, wakati wasifu wako unasomwa uwe unaleta raha. Wasifu wa marehemu. Nasikia tu vile historia ya marehemu ilivyo. Marehemu alizaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, akasoma shule ya msingi, akaenda sekondari hii. Baada ya hapo marehemu akafanikiwa kuendelea na masomo ya elimu ya juu, lakini akaja Dar es Salaam akafanya biashara, akawa na mradi huu na huu. Marehemu kwa kweli ndio mmiliki wa nini nini. Marehemu alikuwa na watoto 6 ambao watoto hao wawili wanaendesha Land Cruiser mbili, mmoja anaendesha bogi, mmoja nyumba tatu. Yaani kiwasifu fulani kinaleta raha. Unaelewa? Yaani unajisikia vizuri kusikiliza mpaka mtu anavyomaliza neno la mwisho unatamani wasifu usiishe. Alafu kuna miwasifu mingine inapigwa tu tik tak. Hii alizaliwa mwaka fulani akisema ndio jana hadi mauti inamkuta. Mauti hapa katikati hajaisha. Huyu katikati alikuwa anafanya nini? Hauna wasifu. Kwa sababu wakipitia details kwa details ya wasifu wako msibani watu watashangaa. Marehemu huyu alikuwa mwizi hatari. Kuna watu wana wasifu wa hivi. Aliiba moja akakoswa koswa sijui upanga akapita hivi tukamua tukasema kweli Mungu amemsaidia, tukajua atarudi kanisani. Marehemu hakurudi kanisani. Tukaja tukamwacha akapita Tandale moja akasingizia alikuwa anataka kaba hii nini. Yaani liwasifu mpaka jamani marehemu. Mguse jirani yako muulize wasifu wako ukoje? Muulize unasomeka au unaanza tu ulizaliwa mpaka mauti inamkuta. Sijui kama mnanielewa wana wa Mungu. Mnaelewa elewa kidogo. Tunaendaenda vizuri, sio? Tuko hapa tuwage tunajitafakari kwamba hivi kesho yako inavyokuja umejipangaje? Kesho yako inavyokuja umejipangaje? Hamna mtu anapenda kifo. Hii sio ya Masanja tu, kila mtu hapa alipo, kila mtu anaogopa kifo. Na kwa nini iwe mimi tu? Tena kwanza kiuhalisia, usinishangae hata wewe mtumishi wa Mungu unaogopa. Naogopa. Na sio mimi, mbona hata Yesu anaogopa? Aliogopa. Some Mathayo 26 kuanzia pale kwenye mstari wa 39. Biblia inasema akaendelea mbele kidogo akaanguka kifudifudi akaomba akisema, E Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Na kikombe cha maziwa. Alijua mziki anaouendea. Miyahudi imevimba na mijeledi misuli. Hatukuwahi kuweko, pengine tunajiongeza tu. Si tunaona kati kwenye picha. Wewe ulikuwepo wakati wanamchapa mijeledi? Wewe si hatukuwepo. Tunaangalia kwenye mamuvi yale ya Yesu, ile vibaba vile. Sasa Yesu mwenyewe anapouona ule mziki akamwambia, Baba, ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Alafu Biblia inasema mshua akapiga kimya, kakausha kama msikii. Yesu akaona, Baba hajanisikia ile ya kwanza. Kwenye mstari wa 42 amerudi tena mara ya pili, anamwambia Baba, hiyo hiyo Mathayo 26:42. Sema Baba, nasema hivi, kikombe hichi kiniepuke, ila sio kama mimi nitakavyo, kama wewe utakavyo. Mshua kakaza tena, hajajibu. Biblia inaenda mstari wa 44 anarudia tena mara ya tatu tena hapo Mathayo mpaka kuandika amechoka, akasema akaomba maneno yale yale. Maana hata kuyazungumzia tena aliona yatajaza nafasi. Yale yale aliyoombaga la kwanza na la pili. Stili Mungu amepiga kimya.
Uko wakati Mungu anaweza akanyamaza juu ya maisha yako. Sio ananyamaza kwa sababu hakutakii mema, no. Ananyamaza ili litimie lile alilokusudia juu ya maisha yako, kwa sababu wako watu ambao Mungu anawapangia mambo makubwa kwenye maisha yao, na lakini wako watu wanaoingilia kati juu ya maisha yako, na wanaweza kuingilia kati na ukadhani Mungu amekuacha. Huo wakati Mungu ananyamaza ili wambea na wapambe wainuke waseme, kwa sababu anajua anakutengenezea shuhuda. Wakati watu wanainuka kinyume na wewe, usipate shida, kwa sababu hiyo ni stage. Mungu anakutengenezea stage, uende uende, alafu usimame juu. Wakati anakubariki pale juu, chini anatoa ngazi, alafu walio chini wanabaki chini, wa juu wabaki juu. Hii ndio style ya mshua. Sema amen. Biashara tafsiri, wa juu tunamfuata juu, unamfuataje ngazi ametoa? Mungu sio wa kisport sport. Wakati wake wa kukuinua. Ndio maana nakwambia ni vizuri sana usubiri wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Kwa hiyo hamna kitu ambacho mtu anakiogopa kama kifo. Ndio maana unasikia leo, ukisikia pale kuna mtu amekufa, unashangaa. Watu wanajaa, watu wa kimya kimya. Sisi kijijini kwetu hivi kuna sehemu hapo ambapo tunazikiaga hapo panaitwa shamba la Mungu. Shamba la Mungu hapo ndio makaburi yamejaa hapo. Na shamba la Mungu ikifika saa 1 mtu hapiti peke yake. Unaogopa. Shamba, nipite juu ya shamba la Mungu, mtu anisindikize. Zamani hizo tuko kijijini, leo ninaishi hapa mjini, usio kafikiri nimekuja jana. Haleluya. Long time hiyo, siku hizo niko chaka. Hali mbaya, upite shamba la Mungu saa 1. Watu wanaogopa. Lakini cheki leo watu wamezoea, yani hawana habari. Nawaambiaga mara zote nasema, nakumbukaga hizo nyakati, tuko huko kijijini wakati wa msiba kama huu ukija, ilikuwaga inajulikana kabisa kuna wamama special wa kuimbisha nyimbo za msiba. Yaani hata baada ya msiba mkikutana naye mtaani unajua huyu hapa ndio mama fulani ndio muimbishaji wa nyimbo za msiba. Akiimbisha hivi hata kama ulikuwa huna dalili ya kulia, appetite inakuja tu ya kulia. Kwa mbali hiyo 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 chozi chali. Mama, yani sura yake anaimbisha nyimbo za msiba mpaka sura inakaa kimsiba. Kwa hiyo ukimuona ni wa huzuni tu hata kama maisha hayana msiba. Yani hivyo nyimbo akiimbisha, nasema tumpeleke, tumpeleke ndugu yetu. Uwe, ni mwimbishaji tu na sio msiba wake, mwimbishaji tu, lakini unazama. Yani hivyo. Leo msiba mmoja ni mnaenda safari ya kuzika namna waimbishaji 6 na wala hawaimbishi. Nasema tumpeleke tu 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 tumpeleke ndugu yetu uwapi kwenye na nasema tu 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 tu, yani kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuwarudisha hivi akao. Kuna wengine hapa mmekaa sura za kulia lia. Acha kulia. Mama tunakutana naye. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 90 mstari ule wa 10 inasema umri ambao Mungu amesema tutaishi ni miaka mingapi? Amesema 70, alafu akaongeza tukiwa na nguvu 80. Hivi mama alikuwa na umri gani baba? Eti kaka? 87. Mama alikuwa kwenye promotion time. Yaani ile iliyosemwa kwenye Biblia kakata. Mungu akamuongezea mwingine, akasema mama chukua na huu mmoja, mama kaupiga. Akasema chukua na huu wa pili, kaupiga. Wa tatu hii, wa nne hii, 7. Kwani tusimshukuru Mungu? Unataka watu tulie? Kwani tusimshukuru Mungu tuseme asante mama? Leo mama anapumzika, ameacha alama. Ameacha watoto wenye akili timamu na chenchi zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajisikia vizuri. Yaani brother Eric anatoka nyumbani kwake kule anakokaa akisema naenda kumsalimia mama, anakuja Mikocheni. Ndio naenda kumsalimia mama Mikocheni. Cheki palivyo tulia, tunaenda kumsalimia mama. Bado nataka tumlaumu Mungu. Mama amefanya production za maana. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, vipi kwa bi mkubwa kama hivi? Kuna wakati tunajifunza vitu vingi kutoka kwa ndugu zetu. Mimi actually brother Eric huwa namwambia mara zote, namwambia huyu ni role model wangu, najifunza vitu vingi kutoka kwake. Ukiangalia vitu anavyovifanya, ukiangalia seminar anazofanya, unajua kabisa huyu jamaa yani ndani yake kuna liakili fulani hivi liliwekwa.
Unaelewa eh? Halafu mtu akikusimulia historia ya maisha yake kule alikotoka, halafu hadi hapa alipo leo, kutufanya tumekuja yani hapa ndio kwa mama yake huku. Hapa sio kwa Eric, kwa mama yake. Eric anakokaa kule ni nyumba imebeba nyumba nyenzie. Mama kaacha alama, kaacha watoto wa hivi. Alafu nakuja hapo na sura ya huzuni. Hapana, ni acha tumshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante, kwa sababu tunajua umempenda sana mama yetu, lakini jukumu ulilompa duniani amelifanya. Kazaa watoto, kakomaa nao katika mazingira magumu, wameenda, wameenda, wameendelea. Unafikiri Eric angekuweko hapa leo, Brother Masha angekuweko hapa leo, kama kusingekuwa nyuma kuna watu wanaowapusha, wanaambia mnaweza, nenda. Saa 11 asubuhi amka. Oh, mimi nataka kuamka saa 4. Wewe watoto wako unawaleaje? Saa 4 usiku ndio maana, would you like some coffee? Katoto kwa kitandani. Na watengenezea future. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tunakutana kwenye misiba hivi kwa sababu ni lazima tuhubiriane hapa kwa ajili ya hamjagi kanisani. Haleluya. So tumewapata hapa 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 tumalizane nao. Na wengine msikitini, shehe unasemaje? Kuna watu hawajagi misikitini. Tukikutana kwenye matukio haya tunamalizana hapa. Ili siku ya siku usije ukasema sikusikia. Biblia inasema tangu nyakati za kina Yohana Mbatizaji hadi sasa za kina Masanja Mkandamizaji, hii nimeiongeza tu mimi. Biblia inasema ufalme wa mbinguni ni wa watu wenye nguvu. Biblia inasema ni watu wanaokomaa. Alafu inaongoza inasema hao wenye nguvu wenyewe hawauombi, hawauchukui. Wenye nguvu wanauteka. Kuuteka maana yake sio kwa kunegotiate, vipi naweza kuchukua? Wewe utaka kataa Yesu leo kwa sababu bado unazo connection. Uzuri wa Yesu, Yesu ni kama maji, usipomtaka wakati mzima utaletwa wakati unaumwa. Umekongoloka mabega mpaka kama flame, unaletwa namna hii madhabahuni. Anakwambia sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, hata spelling huwezi kutaja vizuri. Nakuja mbele zako na ushukuru Mungu usinikute mchungaji mimi. Mimi nakuuliza, uliwahi kunenepa? Haleluya. Kwenye maisha yako uliwahi kunenepa? Uliwahi kusikia Injili Yesu anahubiri? Uliwahi kusikia? Nashukuru kwa sababu ninahubiri Injili sio kwenu nyinyi, nazungumza na ulimwengu. Kuna watu wanatufuatilia sasa hivi kupitia Global TV, kupitia Masanja TV, wanafuatilia ibada hii. So nazungumza na ulimwengu. Inawezekana wewe unielewi, lakini yuko mtu mmoja yuko Marekani, yuko mtu mmoja Australia, mtu mmoja United Kingdom, anasikiliza na anaelewa ya kwamba yuko Mungu ambaye alikusudia wewe uwe hai mpaka leo, na ndio sababu unaendelea kuishi. Lazima utambue kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Geuka. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, kwa sababu hatujui kesho. Haujui kesho yako ikoje. Kila kifo kinachotokea kina gastori kake. Unaona, nilikuwa nawaambia zile za nyimbo, unaona, unajua ni kifo, yani najaribu kuliwaza, kwa sababu sijui ni kifo yani. Hili kifo sijui lina tabia gani. Kwanza ukiliimba imba ndio umelipa dalili ya kukusogelea. Ukikiimba, yani katika vitu kifo hakitaki kuzungumzwa, kujadiliwa. Kwa hiyo mwenyewe nikitoka hapa narudi kwenye maombi sana kukomaa, vunja roho ya mauti. Sasa lina tabia ukilizungumzia tu likunyemelee. So unaona kuna nani rafiki yangu mchungaji mmoja hivi alikuwa apostle pale Mbezi, kwa anaitwa Komanya. Piga songi moja. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila ila. Hapo ndio mimi simbaki hapo. Unaona? Yaani jamaa ametafuta zawadi za kumtolea Bwana akakosa, akasema ila, jiulize yupo. Yaani ametafuta zawadi za kumtolea Bwana zimeisha. Akasema ninayo moja tu, ni nini? Jiulize yuko wapi? Zamani. Halitaki kujadiliwa. Na usiseme tu hilo kwa sababu watu wa kanisani sijui nini. Sio wa kanisani, mtaani. Hakuna ni jamaa alikuwa linaitwa lina marasta lilemi.
Pim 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 ba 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 pam pam. Kifo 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 hakina huruma. Pam pam. Yuko wapi? Kuishi halitaki kujadiliwa. Lakini sisi tulio na Yesu tunapata power na nguvu ya kulijadili, kwa sababu tunaye mbabe aliyewahi kulishinda, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, alishinda kifo na mauti. Hiyo ndiyo nguvu inatufanya leo tunasimama, na tukitoka tunarudi nyumbani tunavimba ya kwamba likija lijipange ama zake. Wewe bila Yesu wengine tusingekuwepo. Kuna watu yani wanatuchukia mpaka kuliko kawaida. Yaani anakuchukia bila hata sababu. Kifaulu tu darasa la 7 kuna mtu ananuna. Kwa nini si watoto wetu wafeli? Yeye ndio anajifanya anafanya na maakili, si ndio? Anafanya na akili. Subiri nimsafirie. Jenga kanyumba kako tu. Kwa nini ajenge? Na maana sisi tunaopanga tunaonekana kama sio watu. Hivi. Yeah. Hawa ndio watu tunaoishi nao. Upendo wao una mipaka. Lakini uko upendo wa kweli ambao ndio tunauhubiri. Upendo wa Yesu Kristo. Tunajisikia vizuri kwa sababu mama yetu alikuwa na hofu ya Mungu. Mama alimjua Yesu. Unasikia mama hapa, tasikiliza hapa yakija hapa marisala. Tasikia hapa yakija mawosia. Nilikuwa juzi kuna msiba mmoja kule Tanga, by the way nimepata kanema kakuhubiri hubiri kwenye misiba mfululizo hapa. Mpaka nikamwambia Bwana, vipi mbona hapa hizi nafasi tunazoeana sana na misiba hii, mimi sipendi kitu. Haleluya. Niko hapo kukawa kuna risala ya familia, alafu ikaweko na ile wasifu wa familia na wasifu wa kutoka kwenye kanisa. Kanisa limesimama pale na yenyewe likatoa wasifu wa marehemu. Kasema katika kitu ambacho tunahuzunika ni kumpoteza mtu shujaa ndani ya kanisa, aliyekuwa msaada kanisani. Unasikia wasifu huo mpaka unaona ili bonge la mtu. Pengo lake la mchungaji sasa, yani pengo la huyu mtu ni pengo la ukubwani halioti. Sio wewe yani unakufa. Kwanza hata kabla hujakufa, yani tu ile hujahudhuria ibada pengo limezibwa. Yani uwepo kanisani usiwepo hamna dalili ya kama kuna mtu hayupo. Mimi ukikanyaga kanisani kwetu yani kama sipo unajua tu hiyo siku Masanja hayupo. Nikiwepo lazima ujue nipo. Niwe nina ratiba sina ratiba lazima ujue. Yani hata kama waya umekaa vibaya sio nafasi yangu wako mafundi kwa nini nasogeza kidogo. Yani tu niwe na mishe nijulikane niko nyumbani mwa Bwana nina mishe mishe humo. Ni kwa sababu naijua siri. Wana wa Mungu tuko mahali hapa tunaweza kuhuzunika, tunaweza kulia, tunaweza kufanya, lakini mwisho wa siku ni lazima uelewe ya kwamba siku yako pia inakuja. Umejipangaje?
Masanja Television, we do gospel.